Karibu ndugu mtamazaji. Mtamazaji tena. Ndugu mtamazaji. Ni ndugu mtazamaji, mtazamaji. Yaani ulimi usiupindishe hivi, unyooshe. Yaani usipinde hivi kama tambi iliyoiva vibaya. Yaani hivi unyoosha, mtazamaji. Kumlazi kidogo nimpe vidonge vyake, maana anakuleta kielele kidogo. Hivi we Mwandambo, nikokotee mawe? Kuona nikosoa mbele za watu ili uonekane una akili? Kichwa kama bumunda, kichwa kama filimbi, kichwa kama tenki, kichwa kama pipa, Kichwa kama ubuyu. Na kuomba tena tena wewe mwanzo na mwisho. Siku nyingine nasitisha kipindi na kufuata kwa ulipo na kushenyenta vibaya mno. Kumlazi nilikuwa namnyoosha kidogo, maana alionyesha utovu wa nidhamu, kielele, malipota vielele vielele ambao wanamuwashowasho wa mdomo wanadili nao kidogo kwa kuwachapa maneno. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na yule mzee aliyetrendi kwa biti lake na freestyle yake nzito iliyotikisa nani nini, mbona vinanitoka tena, aliyotikisa mitandao ya kijamii. Naona Kevin Mwandambo, msaada wake unaishia hapa. Ningependa usibadilishe channel, utulie hivyo hivyo. Na kuletea live superstar wenu, Msukuma, anayemiliki ng'ombe zake, mfalme wa freestyle wa Kisukuma. Tulia hivyo hivyo, tunamleta, tuachane na huyu Kevin Mwandambo. Shaanza kunipanda kichwani huyu, kichwa kama filimbi huyu, anajikuta mjuaji mbwa huyu.
Tajiji kama mimi yo, Msukuma kama mimi yo, nimejana njaa so waisha wa ugali wa mumini wa makalio.
Ndugu superstar, tulikuwa tunaomba kidogo utulize miamko.
Dunia tamu tamu shuga shuga, niite babake na Mario.
Wewe mzee wa hovyo wewe. Wewe mjishikilie basi. Unajua ni superstar unapofanya mambo ya hovyo, na hapa tuko live. We mziki wako umeuimba wenyewe, unakuvuruga, unakuchota akili. Ndio maana we mzee uzeeki wewe. Yaani sura inakukunjamana na mvi, unafanya mambo. Mimi mwenyewe nakufagilia, lakini sema basi tu kuna muda unanikera. Hem, jitulize basi, tuko live sawa?
Hii, we kichana na kichwa chako kama ntonga hicho. Yaani uona niambia kwamba mzee wa ovyo unanifokea kama nani? Kuja kufanya kwanza interview yenyewe hapa amenibembeleza, kuna mmoja paka hata kunilamba miguu. Alafu hapo unaanza kuniambia kwa nini unataka kunizalilisha sasa? Mdogo wangu mimi ni brand kubwa, nikwambie tu naweza kuondoka hapa na nikaenda kufanya interview nani media zingine. Unataka kuniletea maswala yako ya nanili? Muone kichwa kilivyo kama ntonga. Tena yani basi una bahati tu niko kwenye mood nzuri leo.
Kumlazi jamani. Kumbe huyo mzee ndo cherehani hivi anafyatua maneno hivi. Nikajua mzee mzima aongeagi sana, mtu mzima akishazeeka kumbe. Basi naomba tuendelee na interview yetu. Nilikuwa naomba tupate break kidogo kwa sababu superstar mwenyewe ndo huyu. Nilikuwa nataka kidogo nyuma ya kamera tuyaweke sawa, maana kuna kuendea hapa mimi na huyu mzee hazipandi, kwa tunaweza tukakiwasha muda wowote. Ikawa sio taarifa ya habari tena, taarifa ya habari, ukaanza michuano ya mashindano ya maneno, maana mzee naye hataki kushindwa. Lafuzi yake akisukuma na alivyo aendani. Kwa tunaomba break kidogo, alafu tutarudi. Usibadilishe, usishike remote, usisogeze komwe lako kabisa karibu na TV kwenye button ya kuzima ya kubadilisha. Ni TV yako pendwa pamoja na taarifa zako pendwa, ambako hatupitwagi na kitu lolote, sisi tunaruka nalo. Mimi naitwa Jumbe, tunakuja muda si mrefu.
Hii, wachameni. Sasa dokta ndo nikunjia sura hivi utafikiri umelamba limao. Yaani umekunja uso kama umeona mavi ya mtu mwingine. Eh? Sasa mpaka nachotaka nikwambie mpaka naogopa. Yaani shida na wao kikunjaga uso. Yaani utafikiri ni jambo la wachameni. Sasa iko hivi, mimi nilikuwa kule nafanya kazi zangu. Sasa kidogo ka kichwa kaka kanagonga nding nding kama likengele fulani hivi kichwani nding nding. Sasa nikaona hapa naweza nikajing'ang'aniza nikajitutumua, mwisho wa siku kama kazi yenyewe ya pogo tu haya, mshahara wenyewe uko pale pale. Nikaona sasa nije nikuombe karuhusa kidogo nifyatukepo nikatulize ka kichwa, maana kanagonga nasikia likengele kichwani nding nding Ding ding.
Dokta yako kaongo kana kupiga kamba. Ni Msukuma, muogope Mungu wewe. Yaani hivi kweli kengele ile kichwani ati ding ding ding. Unajua sisi hata kama ni machizi sawa, unaweza kusema vichwa vibovu sawa, mnatuchoma sindano. Lakini ndio usikia kengele kichwani ati nalia ding ding na anatoa na sauti kabisa ding ding. Ai, kamba hapana kwa kweli, hata kama tuna akili lakini hapana. Dokta wewe anakupiga kamba hata kafyatuke tu kaende kakalale huko. Dokta kakavivu hamna lolote.
Hii mwe kalunde wa watu mie. Kwa kweli Daktari Afunyile unamsikiliza huyu kichwa kibovu huyu. Huyu mtu asiye na ubongo huyu mweusi mpaka ubongo. Kwani kwamba mimi uniamini sasa unamsikiliza huyu? Maana unavyokunja sura ina maana kwamba hujakubaliana na mimi. Umekubaliana na hii msukule hii nyeusi hii. Kwa kweli uniamini mimi mfanya kazi mwenzako? Mimi yani kama ukiamua kumsikiliza hawa, haki ya Mungu vile na wewe umeanza kuwa kama wao. Itakuwa tu na wenyewe wameanza kukuambukiza.
Shenye kemamo amesema ukweli. Kwani wewe sikujuepo? Wewe sina kujua kazi yako ni umbea tu. Kuchapaga umbea waga uchokagi. Yaani kuchapa umbea waga ndo kazi unaiwezapo. Lakini vitu vingine vya msingi, hata alivyokuwa Dr. Chacha, nilikuwa nakuonepo tu mara ufyatuke, uende ende. Sasa yule alikuwa anakuchekea chekea. Hapa hakuna cha kuchekea, ni miguma wa mbuzi. Yaani hapa kimbuzi mbuzi kimamba mamba mura. Yaani hapa kuna kufyatuka mpaka muda ufike wenyewe. Kama kengele na gonga gonga, kichwa kilipuke, kipasuke po ndo tujue kabisa kumbe kweli kuna kengele kwenye kichwa chako.
Ndio, asante dokta, na ulivyouma wabati, yani sura ngumu kama kichuguu na ulivyoikunja. Safi sana, katazoea yako. Yaani ukiona kaendekeza tu hivi mara o kanakuja o, mwisho siku atakwambia generator linawaka kichwani. Leo kasema kengele, kesho anakuja anasema generator linawaka kichwani. Kesho kutwa anasema kingola. Siku na anasema ambulance ipo kichwani. Yaani hamna kumchekea chekea, yani Wasukuma kama hawa wajanja wajanja hawa kama huyu. Hii yani huyu ndo kabisa, afu kaongo kaongo kana chapa umbea kama ulivyosema. Umbea, kwani umbea ni nini kwanza? Au hivyo hivyo tu kaongo kaongo.
Mwe kalunde wa watu mimi wachameni. Mimi toka lini nikaanza kuchapa umbea nikadanganya? Mimi ninasema ukweli kabisa, kichwa hapa kinagonga gonga. Sasa kweli nawasikiliza huyu tena kama huyu kana roho mbaya aka keusi haka yani. Nakwambia kweli tena nani Daktari Afunyile. Mimi yani kichwa kinataka eti mpaka kipasuke kweli ulivyosema. Kweli Daktari Afunyile hivi hata jamani mkuwa na roho ya utu. Yaani sura yako unavyoikunja hivyo na roho yako isiwe hivyo. Mimi najua sura yako ndio unaweza kuikunja lakini sio roho yako nani Daktari Afunyile. Usiwe hivyo.
Shenye kememo tena na ufunga pa bakuli. Tena sitaki kusikia lolote nilivyo sikupendagi yani. Tena navyoongea hivi natakiwa unageuza komo lako, fungua mlango, chapa raba. Tena hapa navyoongea nikihesabu moja mpaka 1:30. Nisikuonepo. Nahesabu haya moja. Bahati yako. Yaani ningefikishapo 1:30 bado komo lako umeliachapo hapa. Ningekuwekelea sindano. Kuja kuvurugana tu. Haya mamehu yanivuruge na wewe tena uje nivurugepo. Fyenye kememo.
Hi, na wewe mwenzangu vipi? Mbona kama vile yani umemwagiwa maji ya baridi, sijui umepigwa shoti ya umeme, sijui umewekwa sindano ya ganzi, sijui nini. Yaani umelendemka, eh? Shida nini sasa? Mbona nilisikia makelele huko au ndio wewe ulikuwa unachambuliwa huko na Dr. Mikunjo, Dr. Sura Ngumu huko? Eh? Sija kuwa ni wewe ushavurumwa, maana wewe ukawiagi wewe. Hii, si ni bora hata wewe yote angetokea. Yaani mwenzako nimetibua moto wa Isanzu. Hii, nakwambia niliyoyapata. He, ni shambulio kabisa. Yaani ni shambulio, si niseme shambulio la nini, shambulio la fedhea, si shambulio la nini, la udhalilishaji. Maana vidonge nilivyopewa, hii shoga yangu, yaani nashinda hata nianzie wapi. Yaani nakwambia hapa, yaani hata sijui nifanyeje. Nimeparalyze mpaka ubongo. Mbona kama vile sikuelewi, yaani unanibiligua biligua tu, yaani sijakuelewa. Yaani ni kwamba huo moto wa Isanzu vipi? Yaani ilikuwaje kuwaje? Yaani ukafurumua moto wa Isanzu, sijui wewe umeparalyze mpaka ubongo, sijui ni nini. Kwani nini shida shoga yangu? Sasa iko hivi. Mimi nilikaa leo nikasema sina mudi kabisa kufanya makazi, yaani nimechoka. Sasa nikasema ngoja niende kwanza kwa huyu Daktari Afunyile, niende nimpige Kiswahili, nimpige saundi we, aniachie niondoke.
Sasa nikabuni buni ka uongo, nikasema kwamba kichwa kiwe kinanigonga, kengele iwe inalia ndi ndi ndi, niende kabisa kule nitie huruma we. Nikajitahidi, nimejikoki mwenyewe. Nimefika mule ndani nimegonga. Hii kwanza nimepokelewa na mfululizo wa maneno. Naingia mule nikaanza kutia huruma mwenyewe. Nilichokipata hii nini? Yaani shoga yangu, wewe sura yako ya kutia huruma hiyo. Hiyo sura yako ilivyo ngumu hivyo ya kutia huruma. Yaani ukijifanya unatia huruma, yani sisi tunaona kama umekasirika. Yaani sura inaenda vice versa. Yaani hii sipati picha. Yaani ningekuwepo. Pole kwa hiyo sura. Hata mimi nakufurumua kwa kweli.